Voliboli ni mojawapo ya michezo ambayo ina umaarufu sana nchini. Katika kaunti ya Nakuru, timu ya voliboli ya wachezaji wasio na uwezo wa kutembea imekuwa ikigonga vichwa vya habari katika kaunti hiyo kwa kazi nzuri inayofanya licha ya wachezaji hao kuwa na ulemavu. Robinson Okenye alikutana nao na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mwaka wa 2013 aliyekuwa mchezaji wa voliboli Florence Ofwenje alianza juhudi za kutoa mafunzo ya voliboli kwa watu wasio na uwezo wa kutembea katika kaunti ya Nakuru. Miaka 4 baadaye, timu hiyo ambayo kwa sasa ina watu 40 imekuwa ikigonga vichwa vya habari kwa kaunti hiyo kwa juhudi zake.
Nilikuwa na wachezaji wa tano. Sasa nikawaambia ukiona tu mtu mmoja mlemavu muencourage akuje, asijidharau. Sasa vile walienda na mimi pia nikatembea, nikipata wakiomba pesa mahali naongea nao, nikaendelea nikiongea nao mpaka wakakuja.
Tulianza kutafutana penye wenzetu wako. Sasa unajua kila mtu lazima awe na rafiki yake. So tukajisanya, kila tukapeana message, tunataka kuanza kitu sitting volleyball. Kila mtu atafute mwenzake penye yako, ndio tukakuja pamoja mpaka sasa hivi tuko watu 40.
Wachezaji watatu kutoka kwa timu hiyo walipata fursa ya kujiunga na timu ya taifa, jambo ambalo limewapa motisha wachezaji wengine.
The more unakuja unasikia you cannot do without this game, kwa sababu ina utamu yake. Tena vile tunaongea hapa tunacheka, tunaingiana zaidi, so unasikia tu una miss tu hiyo tu siku tunakuja Tuesday and Thursdays, so unauliza tu hiyo siku ifike ili uweze kuja wapi hapa ucheze.
Licha ya kusaidiwa na serikali ya kaunti hiyo, timu hiyo bado inakumbwa na changamoto.
Mambo na tukiwa na tournament tunakosa saa zingine fans za kuenda, tunakosa kuenda games. Vitu vya kuchezea tunastahili tuwe na pahali kwa kujisaidia kama choo, pahali pa kuchange. Tunaona hapa tuna change tu penye watu wote waiko.
Baada ya kushinda mashindano mbalimbali humu nchini, timu hiyo sasa inasaka kushiriki mashindano yanayoandaliwa nje ya nchi. Robinson Okenye, KTN Michezo.